Wako wawili,
Msichana wako amechapa wapi? Hebu mwangalie mtu anachapa anavanga heels.
Eh.
Anavanga heels. Ona vile mmenitesea watoto.
Nani alikuwa anachapa?
Kuvaa heels.
Alikuwa na mgwara.
Ni hawa wawili.
Kwanza huyu Msafiri namshukuru sana. Mimi nimepata watoto wangu wakiwa wazima, mtajua mjui.
Lakini hawa-
200,000 waliniambia wanapeleka watu kazi Dubai. Sasa niwatafutie 100,000. Kila mtu ni 100,000. Mimi nikauza shamba, 100,000. 150,000. Nikachukua ile ng'ombe yangu kubwa hapo nyumbani, nikapeana hapo kwa jirani akanipea 50K. Nikapata elfu mia ngapi? Nikawapigia ile namba tena. Wakaniambia tunakuja. Walikuja hadi kwangu hawa wawili na mama yake. Wakakuja wakachukua watoto wangu na wakaenda. Kutoka hapo simu zilizimwa mwezi na nusu.
Hello hello guys, maso welcome to Msafiree Show guys, kama kwa mnajua kenye tunafanya guys. Maso unajua guys, mnakumbuka tulienda kwa nyumba ya Rolin tukapata wale wasichana wenye walikuwa huko, wenye ilikuwa waende yeye na mama yake waende watoe hizo kidney. Yeah, so venye nilipata hao wasichana, mnaona daktari ndio alitusaidia tukapata hao wasichana, na nikaona wacha nitafute mama yao wasichana, nimtoe mahali alikuwa, nimlete hapa hivi at least tukuje tusikie story ilianzanga aje, kamiti na hawa aje mpaka hiyo pesa ikatumwa eti hao wanaenda Dubai na kumbe hawakuenda Dubai. Yeah, so ukoaje?
Niko poa sana.
Uko poa? Hauko vibaya? Na ushtukangi?
Ai, hapana. Na nini? Hakuna vitu za kunishtua mimi.
Waje wewe?
Mi siko poa.
Uko poa? Ulipata dawa yako sasa najua uko poa. Kwaje?
Niko poa.
Wewe ndio mama ya Betty na umesema wewe unaitwa? Mary.
Mimi ndio mama yao. Msafiri, nashukuru sana kwa kunipigia simu nikapata watoto wangu. Na mimi nashukuru sana kwa sababu nimewapata wakiwa wazima. Nimekuwa tu worried, watoto wangu wamekuwa off mwezi mzima na nusu. Simu zilienda off. Mimi nilienda online nikapata namba. Nikapata namba wanasema wanapeleka watu Dubai kazi. Kupiga ile namba wakaniambia kazi ziko na wanapeleka mtu na 100,000. Mimi nikaenda nikauza shamba yangu huko nyumbani. Nikauza ng'ombe nikapata 200,000. Mimi wakakuja kwangu wakachukua pesa na wakachukua watoto wangu. Kutoka hapo watoto wangu wako off, simu hazingiangi. Mimi nikipiga simu zao washiki. Sasa nimefurahia sana kupata watoto wangu, lakini naona wameteseka sana. Ukiangalia huyu nywele zilikatika.
Watoto wako sawa.
Mtoto wangu hata wamekonda, hata Wamekonda.
Wamekuwa karembo hata kuliko vile tulikachukua.
Ona watoto wangu vile wamekonda, watoto wangu wameteseka, mwingine hata hakuli.
Wamekuwa wanono.
Nyumba wana
Watoto wangu
Kama wamekonda kukonda kukonda.
Na hiki kisichana chako ukikiangalia vile kinavaa hivi kinadanganya hapa watu ati kinapeleka watu Dubai. Kumbe hii ndio kazi mnafanya, kuuza kidney za watu. Nyinyi mtanipea pesa zangu 200,000 zangu ndio nataka. Msafiri, nitafutie yule daktari, nataka hiyo pesa irudi. Hawa watanipea 200,000 zangu.
Hakuna pesa yako tuko nayo.
Haya.
Hakuna, hakuna.
Sawa. Hebu uliona hapa? Director, sijui kama unaona hapa. Huyu alikuwa anafuruta nywele mpaka ikaharibika hapa.
Hata ndiye ameng'oa nywele ndio anadanganya.
Wacha wacha nikwambie ma'am, nilimwambia watoe nywele.
Msichana kwanza ni mdanganyifu sana.
Eh?
Nywele. Sistangu hakung'oa nywele.
Mnawazimia, mnawanyang'anya simu.
Niliwaambia aje.
Mbona ulinyang'anya huyu, uliambia huyu awanyang'anye simu?
Awanyang'anye simu wapi? Hawa hata ndio hawachajingi simu sawa.
Wamekuwa mteja na nyinyi mbona hamshikangi simu?
Hawachajingi.
Mbona nyinyi na mtoto wako hamshiki simu zetu?
Wasichana wao wanakataa chakula. Mimi hata nakuja hapo na waforce wakule.
Tunakuanga busy sana. Tuko na kazi.
Na mbona mlikuwa mnashika simu mkikujia pesa wakati mlichukua watoto mkanyamaza?
Wamekataa kucooperate.
Nataka pesa yangu Msafiri, nitafutie mimi nataka 200,000 yangu.
Chakula wanakula wakijisikia. Daktari ni wa kazi gani tena?
Hiyo ndio pesa nataka. Wanirudishie pesa zangu na sitaki maneno ingine.
Kwanza waambie wasichana wako wakuwe wanasikia maneno wakiambiwa.
Na nashukuru Msafiri kwa kupata watoto wangu. Kwanza mimi nataka pesa yangu.
Mkiambiwa na mzazi mzima kama mimi muwezi kusikia.
Pesa yangu mtanipea. Mtanipea pesa yangu. Sitaki kujua.
Mimi naambianga hao watoto wako wakule hata hawawezi kunisikia hata kidogo.
Wakule wapi?
Na wapikia.
Mnawafungia wakule.
Mnajua daktari amenifanyia mambo mengi
Hakuna, hakuna, hakuna.
Daktari niletewe.
Hakuna, hakuna hata pesa yenu niko nayo.
Na huyo daktari lazima nifanyie mambo.
Pesa yenu niko nayo.
Pesa yangu mtarudisha.
Kwanza wewe fundisha wasichana wako adabu.
Vile anakaa. Hebu angalia huyu vile anakaa. Hebu angalia huyu vile amekonda.
Ng'oa nywele asemekane ati alikuwa anafurutwa nywele. Ulikuwa unafurutwa na nani? Rorini hata hawezi fanyia mtu kitu mbaya.
Hebu ngoja
Watoto hata hawakuli, hawaogi.
Na sasa
Vile wako wasafi.
Hiyo 200,000 ilikuwa ya kazi gani?
Hiyo 200,000 waliniambia ati niwaletee hiyo elfu mia mbili.
Hebu soma hiyo ionekane ndio.
Hiyo 200,000 waliniambia wanapeleka watu kazi Dubai. Sasa niwatafutie 100,000. Kila mtu ni 100,000. Mimi nikauza shamba 100,000. 150,000. Nikachukua ile ng'ombe yangu kubwa hapo nyumbani. Nikapeana hapo kwa jirani akanipea 50K. Nikapata elfu mia ngapi? Nikawapigia ile namba tena. Wakaniambia tunakuja. Walikuja hadi kwangu hawa wawili na mama yake. Wakakuja wakachukua watoto wangu na wakaenda. Kutoka hapo simu zilizimwa mwezi na nusu. Mimi nashukuru Msafiree. Msafiree nataka huyo daktari. Huyo ndio nataka.
Daktari sasa anakuja kufanya nini?
Huyo ndio nataka.
Sasa madhe, fanya hivi.
kwanza wewe tu
Kwanza kitu mnafanya ni illegal.
Kitu gani?
Nataka kwanza kubali makosa.
Hakuna makosa nakubali.
So nyinyi mnaona mko sawa?
Mimi niko sawa kabisa.
Pesa yangu mtanipea. Pesa yangu naitaka.
Pesa gani?
Mimi nataka 200,000. Ile mlichukua Na msichana wako.
wapi na wewe?
Huyu msichana wako unaona vile ako na maringo. Anadanganya watu, anapeleka watu Dubai.
pesa
Kumbe wewe ulikuwa unauza, mnafanya biashara zingine na msemi.
Sifanyi biashara, ni watoto wako wamekataa kutajirika.
Simu zao na mkawanyang'anya.
Wasichana ndio
kutajirika.
Waogi. Mnipatie pesa zangu.
Na vile umewapata wakiwa wasafi.
Wamekonda sana.
Wamekonda wapi?
Hata nywele vile inakaa.
Mtoto kula alikuwa apelekwe salon.
Hata mnawafungia kwa nyumba.
Sina mtu wa uraida.
Mnafungiwa kwa nyumba wapi na nani?
Hebu imagine mnatesa watoto mkitudanganya.
Mnakaa vizuri, mnataka kusema mlikuwa mnateswa.
Yangu niwapee pesa.
Watu wanateswa wanakaanga hivi.
Msichana alikuwa anatuchapa kila siku.
Unaona huyu msichana wako ni kiherehere sana. Nataka pesa yangu.
Msichana wangu haeezi chapa mtu.
Na yeye. Na huyo daktari lazima. Msafiree, nataka daktari.
Atakuja tu.
Nataka daktari.
Hata labda ndio alikuwa ananichapia msichana wangu. Wao wako wawili.
Msichana wako amechapa wapi? Hebu mwangalie mtu anachapa anavanga heels. Anavanga heels. Ona vile mmenitesea watoto.
Kuvaa heels inamaanisha mtu achape.
Unaona mtu anatandikwa anakaa hivi.
Hata mimi naona vile
nimefura hata vile walikuwa wanamugwaragwara.
Nani alikuwa na mugwara? Nani alikuwa na mugwara?
Ni hawa wawili.
Si wao wamenifanya Hawa ni warogi.
wao wako wawili, yako peke yake. Utapigwa aje watu wawili na mtu mmoja?
Hawa ni warogi wamefanya ni jigware.
Hata hawa wanakaa warogi tu.
Eti wanakaa warogi.
Wamefanya ni gware gware mama.
Mtoto wangu
hata sijui alikuwa na mugwara wakimtafuta.
Kwanza huyu Msafiree namshukuru sana. Mimi nimepata watoto wangu wakiwa wazima. Mtajua mjui.
Lakini hawa wasichana wako hawana adabu.
Mama mbaya.
Wananigwaria Rorin.
Wewe madhi, tufanye hivi. Utaleta hiyo pesa ama utarudishia pesa yao?
Mimi hakuna pesa yao.
Okay, Warudishe, lakini
Kufanya biashara.
Wacooperate nipeleke wasichana Dubai.
Zetu mbili zilikunywa mafuta ya 50.
Wasichana ndapeleka Dubai. Kama nilimwambia napeleka Dubai.
Hakuna mahali unapeleka Dubai.
Atulie.
Si tumepata watoto. Si tumepata watoto.
Aya, acha niwaulize mbele ya Wewe nyamaza.
50-50.
Kwanza hata mafuta yangu yenye niliweka gari nikakujia mni.
Hiyo ni maneno, hiyo ni biashara yako.
Tutatoanisha kwa hiyo ngiri 200 yenu. Na warudishia hata ngiri 100.
200 ndio nilikupea.
Mimi nikianza kurudisha ni 100,000.
Mimi nataka pesa yenye niliuza shamba. Watoto wangu wameteseka, mumewatandika, mumewanyima
kutoka Nairobi nikuje kwenu kuwachukulia watoto bure.
Mnawanyima hata maji ya kuoga.
Wewe unaweza furahi huyo aliuza mpaka ng'ombe
nyumbani.
Si alikuwa anataka kazi.
Hizo ni shida zake, alikuwa anatafuta maisha kwa watoto
Kuna risk, hata sisi tunaenda hasara.
Wewe unasema eti hawa walikuwa wanachapa huyu, si ndio? Huyu si ndio alikuwa anawachapa?
Ndio.
Peke yake. Atawachapa aje yeye peke yake, wao wakiwa
wawili? Unaona hata tunatoshana. Ona vile nimegwarwa gwarwa.
Alafu Nywele zimeng'oka.
Mtoto nywele zimeng'oka. Nywele zimeng'olewa.
Hata mimi mwenyewe wakati nilienda huko alikuwa ananichapa. Alikuwa anataka kunichapa.
Umeanza kuongezea story hakuna.
Mimi mwenyewe alikuwa anataka kunichapa.
Juu anataka Anakuja kwangu na hata
Sasa atakuchapa aje na wewe ni mwanaume?
Sasa ndio Alikuwa anataka kunichapa lakini mimi
Ona hawa ni wawili. Huyu msichana vile yako anaweza chapa mtu.
Mimi sichapangi watu.
Msafiree, chenye nataka ni pesa yangu.
Hawezi chapa mtu.
Chenye nataka ni pesa yangu. Sitaki
Mimi sikuzangi.
Hawezi.
Hata
Wewe ndio unajua.
Na mama yako nataka pesa yangu.
Huyu hata mende auwi kwa nyumba.
Wewe wacha kumtetea.
Nataka pesa yangu. Hata mimi
Hawezi chapa mtu.
Hawa watoto hata hawajawahi oga.
Walikuwa waende college ndio hawa.
Wanajifanya hapa ati
Mlinidanganya hapa, mnawapea kazi, kumbe ni kwenda kuwatoa kidney hapa.
Si wewe alikuwa anamwambia mtoe kidney.
Na si bora
Tukifika
Sikia basi. Si alikuwa anamwambia?
Tukifika kwake alituambia kama tumesikia history ya kuuza kidney, alafu akatuambia tujaribu. So si tukamwambia hiyo sio yenye imetuleta hapa, si tumekuja tupelekwe Dubai kazi.
Angalia kama kidney yake imetolewa.
Kweli.
Unajua kama ingekuwa
Si tulikataa, ndo maana ukatufungia kwa nyumba.
Ni ukweli.
Aliwaambia hivyo?
Na si basi angewatoa by force.
Tulia basi nimuulize. Nani alikutoa nywele hapa?
Msichana wake.
Sasa mbona unasema
Anamshika hivi
Anataka kuenda na rider atolewe nywele saluni, akasema atajitolea kwa nyumba.
Hata walikuwa wanapigana hivyo wawili wakatoana nywele.
Nyinyi ni wakora, nyinyi ni wakora. Na hiyo biashara mnafanya.
Wacha kierere, sisi ni wakora.
Mimi utanipea pesa yangu. Utanipea pesa yangu.
Wacha kierere.
Wewe na msichana wako. Utanipea pesa yangu. Kwanza hiki kisichana chako nitakiki hata sitaki kukiona.
Wewe mama utanyamaza.
Wewe unakumbuka vile ulikuwa hapo unakuja kwangu ati kungonga ngonga gate hapo nikupea 200,000 na watoto wangu. Kumbe wewe ni mbaya.
Tukikula kwetu.
Aya, leta hiyo pesa basi.
Kumbe wewe ni
Unadhania ndio tumekuwa tukikula?
Wacha kwanza watu wamuone vizuri.
pesa yangu na daktari
Kazi
wangu.
Kesho namtaka hapa. Hii maneno haishi.
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Nataka hii mambo ishe, sawa?
Hatujakuwa tukikula hiyo pesa yenu.
Ni sawa basi.
Mam, kama tunarudisha pesa tunakata 100,000 ya Range Rover mbili zilifuatana tukikuja
Yenye tuliweka mafuta.
Hiyo sasa hiyo ni yenu hiyo.
kuwachukua. Ni yetu, tulikuwa sisi wote tunaenda hasara.
Hiyo ni kazi.
Hamkuenda Dubai.
50-50.
Hatuwezi enda hasara.
Kitu mnafanya kwanza ni kitu mnafanya ni illegal.
Illegal wapi?
Hata kama ni illegal Hapana.
Mnafaa hata mshuku mpelekwe ndani. Umeelewa?
Hamkuenda Dubai.
Si Kidney?
Mbona mkuwapeleka?
Pesa yangu watoto hawakuenda kazi.
Si walikataa kuvumilia.
Mnaenda kutesa watoto
Wale hawaja cooperate walikuwa in the process ya kuenda.
Waja cooperate na mnawaambia mwatoe kidney.
Ah ah.
Kwani nani ametolewa kidney?
Hata nguo hawajawahi change.
Wacha tuone kama kuna scar.
Imagine wana vile wamekonda.
Tulikataa.
Tulikataa.
Si hata ulikuwa ushatuambia kesho ndo tunaenda.
Hata hakuna kuoga.
Si tuende basi, wacha ifike kesho muone kama mnaenda Dubai ama mnaenda
Mlikuwa muende.
Dubai ama mlikuwa muende kututoa kidney.
Na flight ya Monday. Alafu nyinyi mnasema hapa ati mlikuwa mtolewe kidney.
Mimi chenye nataka ni pesa yangu.
Na nani?
Tupeleka kututoa.
Wewe mama, wewe kwanza uko na mdomo sana. Naona unatetea huyo msichana wako. Wewe unanijua wewe.
Nataka kwanza waonekane vizuri.
Mtoto wake.
Nataka waonekane vizuri.
Nimelea watoto wangu na shida. Eh?
Hawa eh?
Unanijua vile nimelea watoto na shida wewe?
Nani anatafuta shida?
Mimi huyu wangu nimelea na shida.
Unajua ati Kenya kuna shida.
Wangu amesoma, wacha hao wako wanjasoma na unaniambia
Wamesoma, wamemaliza shule na nilikuwa nataka kuwapeleka college ukanidanganya ati mnawapeleka.
Haya, peleka college na hiyo pesa yako ya kuuza shamba. Sina na ninakupea
Hiyo pesa ndio nataka na utanipea na utanidanganya.
Ndakupea nusu, ndakupea nusu.
Utanyamaza wewe.
Oh,
Ikiwa ndakupea nitakupea nusu.
Daktari anakuja.
Lazima nitoe yangu ya transport.
Daktari.
Unaleta pesa.
Wewe utakata tu ya mimi nakubali kupeana pesa lakini tunakata 100,000 mafuta.
Ya kazi gani?
Yenye tuliweka gari mafuta.
Kwani mafuta ni 100,000?
Basi kwenda na kurudi huko kuote na ni Range Rover mbili.
Hawa ni mbali. Kwani Range Rover inakunywa mafuta
Kwani Range Rover inakunywa 100,000?
Ulizeni.
Kwani mlienda Dubai?
Mliagree hivyo?
Hapa sasa mnadhani nani anawakujia hivyo?
Tuliagree mwende Dubai na juu mumekataa lazima tukate yetu.
Kwani mungekuwa mungefanya kazi Dubai tungewakata pesa yenye tuliwakujia na tuliwa connect job. Hiyo ilikuwa ya flight.
Hakuna kitu ya bure. Lazima mlipe hiyo mafuta.
Eh, kweli.
Haya.
Hiyo sasa mi kitu nataka Msafiree ni pesa yangu.
Sasa tufanye hivi.
Hivyo tu.
Hamukuenda lakini
Nataka cheki wewe fanya hivi. Hata pesa mtaleta. Mara ya mwisho, mara ya mwisho.
Mia. Tunaleta 100.
Sawa, ndawapea pesa nusu.
100.
100.
Ah.
Nikate yangu ya transport.
Tuwapeleke ndani. Hizo vitu mnafanya.
Hakuna ndani tunaenda.
Mpe hawa pesa. Unajua huyo ni mama pia anatafuta kama wewe.